Washukiwa wawili wa wizi wa kimabavu wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Bungoma baada ya jaribio lao la wizi kutibuka.
Watu hao walikamatwa walipokuwa wakitoroka pale gari lao lilipogonga lango la mkahawa. Aidha, gari hilo lilipofanyiwa msako na maafisa wa polisi lilipatikana nambari kadhaa za usajili wa magari tofauti.
Akithibitisha tukio hilo, mkuu wa polisi Bungoma Kusini Benjamin Kimwele amesema kuwa wawili hao wanahusishwa na genge la watu watatu wanaowahangaisha wakazi kwa kuwaibia haswa wanapotoka benki.
Mshukiwa mmoja alitoroka kwenye patashika hiyo.
Kuna vitu kadhaa, vitu za kufungua magari. So hawa ni wezi ambao maybe wamekuwa wakihangaisha watu na siku zao zimefika mwisho leo na wataenda kotini. Ya hao watu walikuwa watatu, hawa wawili tumewashika na huyo mmoja ambaye ametoroka, amesemekana ameingia kwa tuktuk na kwenda. Tunaomba raia kama wameweza kumuidentify na kumuona, watusaidie ili tuweze kumkamata.
Huyo mtu nikaona anaingia kwa hiyo gari ya maroon, but style yenye alikuwa anaingilia nikaimagine hiyo gari sio yake. Nikaambia Tito, hebu ona huyo mtu, hiyo style yenye anaingia kwa gari ni yake kweli? So Tito akatoroka mbio kwenda kuona huyo mtu, na it's like huyo mtu wakati aliingia ndani alimuonea kwa hii kioo ya hapa mbele, na akatoka nje mbio na akaingia kwa hiyo gari ya white na wakareverse mbio. Nikaambia Tito, kimbia, funga gate, kwa nini hao watu wanatoroka? So Tito kuja kutoa mawe kufunga hiyo gate kwa hiyo harakati, na wanajigonga kwa hiyo gate. Sasa ikabidi nipige nduru, nikaita wezi wezi, ndio watu wakatokezea huku kwa stare zao wakakuja.
Hatukujua chenye kinaendelea kwa sababu tulikuwa nje akipiga nduru. Ndio tunaona watu wanatoka ndani, wezi wezi, na wanataka kuingia kwa pikipiki, na watu wanasema hao ni wezi, msiwapepe. Wanakimbia kwa ingine. Mmoja alikuwa mbele, mwenye alikuwa nyuma anaambia watu mwenye alikuwa mbele ati mwizi mwizi, na kumbe walikuwa wawili. Sasa huyo akamanage kuingia kwa tuktuk na hao wakawashika.
Naomba maskari wachukulie hiyo kesi kiseriously, wasiache wao watu waende, sababu si mara ya kwanza walituibia hapa.